Wanambutu Kichangani, uhakika ni kwamba Simba itaondoka kwenda kwenye kambi Misri tukiwa tumekamilika kila idara. Kwa maana tutaondoka hapa tukiwa na kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa makipa, kocha wa viungo na idara nzima ya benchi la ufundi itakuwa imekamilika, na wachezaji asilimia kubwa wa Simba Sports Club wataripoti kambini Misri siku ya kwanza ya kuanza pre-season. Mwaka huu tunataka kufanya kambi yenye ukamilifu wa 100% ili kuandaa timu ya haswa haswa na hatimaye twende tukafanye vizuri kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo na hilo ni watoe mashaka. Safari hii kila kitu kinafanyika kwa ukamilifu wa asilimia kubwa. Hakutakuwa na wasiwasi hata sehemu moja kwenye maandalizi ya timu na kwenye eneo ambalo tunafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakamilika hapa mwanzoni. Ikifika mwezi wa 7 timu ikiondoka hapa iondoke ikiwa kamili gado, na twende tukafanye kambi ya wiki 4 na hatimaye tuweze kutimiza malengo yetu ya kuiandaa Simba sawa sawa. Ndugu zanguni, la mwisho ambalo wengi wenu mmekuwa mkijiuliza na tamani kufahamu mustakabali wake ni nini, na mimi nitakuwa sijawatendea haki kama nitaondoka hapa bila kugusia jambo hilo. Ni jambo ambalo linamhusu mchezaji wetu pendwa Clatous Chota Chama. Tumekuwa na shauku kubwa ya kutaka kufahamu mustakabali wa huyu mtu. Tunataka kujua yupo ama hayupo. Tunataka kujua anabaki ama anaondoka. Tunataka kujua tunaye ama hatunaye. Ndio swali la msingi la wanasimba lipo kichwani hivi sasa. Wapo wanaosema kama tunaye ni jambo jema, na kama hatunaye basi tufahamu mapema. Wapo wanaosema hatakiwi kuondoka. Kila mmoja amekuwa na maoni yake tofauti. Ndugu zanguni wanambutu Kichangani, lazima tukiri ya kwamba huyu bwana tunampenda kweli kweli, na lazima tukiri ya kwamba ni moja kati ya wachezaji wetu bora wa kigeni waliowahi kupita Simba Sports Club, na ndiyo maana tunampenda kwa sababu ya ubora aliokuwa nao, tunampenda kwa sababu ya mafanikio aliyotupa, tunampenda kwa sababu ya msaada aliyosaidia Simba Sports Club. Amedumu nasi kwa muda wa miaka 7, ametusaidia Simba Sports Club pakubwa, ikiwemo kuchukua ubingwa mara 4 mtawalia. Na ndiyo maana shauku imekuwa ni kubwa kwa wanasimba ya kutaka kufahamu, je, mustakabali wa mwamba wa Lusaka ukoje? Na kila mwanasimba amekuwa akiuliza hilo mwenzake kwa viongozi na kutoka sehemu mbalimbali, akitaka kufahamu nini hatma ya Chama ndani ya Simba Sports Club. Na mimi niko hapa hii leo Mbutu Kichangani kuwaambia wana Mbutu Kichangani kuhusiana na huyu mtu muhimu ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Mwamba wa Lusaka, mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, kwa maana 2023 2024. Tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji huru ambaye anaweza kuamua hatima yake yeye mwenyewe. Anaweza kuamua kubaki Simba, anaweza kuamua kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Lakini hatima yake nyingine wanayo viongozi wetu wa juu wa Simba Sports Club. Wao wanaweza kumbakisha Chama ama wanaweza kumuondoa Chama.
Na kinachoangaliwa hapa ni maslahi ya Simba Sports Club. Viongozi wetu wametumia muda mwingi kujiuliza na kufanya tathmini ya kiufundi, kujiridhisha ili wakifanya maamuzi wafanye maamuzi ya sawasawa, wakifanya maamuzi wafanye maamuzi sahihi. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakuja kutuumiza baadaye wanasimba. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakuja kutupa majonzi baadaye wanasimba, kwa maana ya kwamba unaweza ukamwacha Chama alafu baadaye ukaanza kujuta. Viongozi wetu wamekuwa wakimya hapa kwa sababu hawataki kuja kujuta baadaye. Kujuta kwa viongozi ndiyo kujuta kwa wanasimba. Kwa hiyo hawataki kuwafanya wanasimba waje kujuta baadaye. Lakini unaweza ukaamua ukabaki naye alafu ukaja kujilaumu kwa nini ulibaki naye. Ndio maana ukimya umekuwa ni mrefu hapo, ili kufanya maamuzi ya sawa sawa. Tukiamua kubaki naye tunabaki naye baada ya kujiridhisha kwamba ataisaidia Simba kwa msimu ujao, na tukiamua kuachana naye ni baada ya kujiridhisha kwamba hatuweza kutusaidia kwa msimu ujao. Ndio maana mnaona kimya kimetawala, kwa sababu hatutaki kuja kujuta baadaye. Ingekuwa ni mchezaji wa kawaida kawaida, muda huu nazungumza nanyi hapa, tungekuwa tumeshamgonga thank you zamani. Lakini kwa kuwa ni Chama, ndio maana unaona nenda rudi za hapa na pale, na lazima tukubali wana Simba, tusiwe wachoyo wa fadhila. Yule sio mtu wa kawaida, ni mchezaji haswa haswa. Kwa hiyo mjadala wa kumjadili Chama na kumjadili mchezaji mwingine hauwezi kufanana hata kidogo. Mijadala lazima itofautiane. Hapa unamzungumzia mwamba wa Lusaka, lazima utulize akili kweli kweli kwenye kumjadili, kwenye kumfikiria, kwenye kumwaza na kwenye kupanga na kupangua hatima yake. Ndiyo maana ya huu kimya ambao wana Simba mnauona. Baada ya ukimya huu, viongozi wetu watakuja na majibu sahihi juu ya mwamba wa Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Viongozi wetu wakisema Chama basi ndani ya Simba, wana Simba tambueni ya kwamba hayo yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa 100%, kwa sababu umefanyika fikra pana na kubwa kujadili na kuchambua, na hatimaye wakafikia conclusion ya kwamba huyu bwana hawezi kutusaidia msimu ujao, tuachane naye tukamtafute Chama mwingine. Wakisema Chama tunaendelea naye, maana yake ni kwamba wamejiridhisha viongozi wetu ya kwamba Chama anaweza kutusaidia msimu ujao, tumpe mkataba mwingine tuendelee naye kwa ajili ya msimu ujao. Yatakuwa ni maamuzi ya 100% na jukumu letu wana Simba itakuwa ni kuyaunga mkono na kumuunga mkono Chama, twende tukaipambanie Simba yetu. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuweni na subira viongozi wanapofanya jambo hili la umuhimu kweli kweli. Narudia tena, ingekuwa ni mchezaji wa kawaida kawaida, haina haja hata viongozi wa juu, hata mimi tu ningesema inatosha tumalizane naye, ama inatosha tuendelee naye. Lakini kwa kuwa ni mwamba wa Lusaka, yanatakiwa maamuzi sahihi kweli kweli, kwa sababu ukifanya makosa umepoteza almasi, ukifanya makosa umeondoka na mtu ambaye hawezi kukusaidia. Kwa lazima ifanyike fikra pana, ifanyike fikra pevu, ili maamuzi sahihi yafanyike na tusiende kujuta baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, kwenye hili wala msiwe na mashaka hata kidogo. Maamuzi yoyote yatakayofanyika sio kwa maslahi ya mtu binafsi, Na wala sio maslahi yoyote, ni kwa maslahi ya Simba Sports Club. Tukisema tunaendelea naye, mnufaika namba moja wa Chama itakuwa ni Simba Sports Club, na tukisema tunaachana naye, mnufaika namba moja atakuwa ni Simba Sports Club. Na jukumu letu sisi ni kuyaunga mkono maamuzi yoyote ambayo viongozi wetu watayafikia na watayafanya kuhusiana na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ndugu zanguni, wala msiwe na mashaka. Hakuna timu yoyote Tanzania hii inaweza ikatupiga bao kwa Chama. Kama tunamtaka atabaki Simba Sports Club, na ukiona amekwenda timu nyingine yeyote, basi jua hakuwa kwenye mipango ya Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, watakaomchukua itakuwa kama ni fisi tu. Kazi ya fisi mnaijua eh? Msielezee sana. Lakini watakayemchukua itakuwa ni kama fisi tu. Ni baada ya Simba Sports Club kuamua kuachana na mchezaji husika. Kwa hiyo waache watambe kama watatamba kwa sababu ya ushamba wao, lakini kiuhalisia ni kwamba Simba Sports Club tutakuwa tumeamua kuvunja ndoa na mchezaji husika. Kwa hiyo hilo ni watoe mashaka ndugu zanguni, wala msiwe na wasiwasi. Ndugu zanguni, nimalizie kwa kuzungumzia mambo mawili ambayo yako mbele yetu, swala la jezi mpya za msimu huu pamoja na tamasha letu la Simba Day. Jezi mpya ya Simba Sports Club inatarajiwa kuzinduliwa katikati ya mwezi wa saba, kati ya tarehe 15, 16, 17 na 18 utafanyika uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na baada ya kuzinduliwa, jezi zitapatikana katika maduka yote ya Sandaland na wauzaji wengine wadogo wadogo ambao wamekuwa wakifanya biashara ya jezi za jezi original za Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujiandaa na jezi mpya zitakapozinduliwa. Kila mwana Simba ahakikishe ananunua jezi yake kwa maslahi yake, lakini pia kwa maslahi ya Simba Sports Club. Na sisi ndio ile timu ambayo watu wake tunanunuaga jezi original za mnyama. Kwa hiyo jezi ikizinduliwa, jukumu letu kama wanasimba ni kwenda kununua na kuchukua jezi zetu. La mwisho ndugu zanguni ni kuhusiana na tamasha letu la Simba Day. Tumetangaza ya kwamba Simba Day itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024, itakuwa ni siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jukumu letu kama wanasimba ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mwana Simba wa Mbutu Kichangani anabaki nyumbani siku hiyo badala ya kwenda Benjamin Mkapa. Hili ni tamasha letu, hii ni sikukuu yetu, huu ni mtoko wetu, hili ni jambo letu ambalo tunapaswa wanasimba kulibeba kwa 100%. Mwanasimba, kama hauna sababu yoyote ya msingi ya kibinadamu kama kuumwa, basi huna sababu ya kubaki nyumbani siku hiyo. Na Simba Day, kwa wale ambao wameshahudhuria Simba Day wanaijua raha yake ukiwa pale uwanjani. Simba Day haipendezi hata kidogo kuiangalia kwenye TV, hasa ukiwa mkazi wa Dar es Salaam. Simba Day inanoga ukiiona Benjamin Mkapa. Unakutana na wanasimba wenzio, unakutana na ndugu zako, unakutana na mashabiki wenzako, Mnafurahi kwa pamoja na tunaadhimisha kwa pamoja tamasha letu hili kubwa la Simba Day. Simba Day inabeba utamaduni wa Simba, inabeba historia ya Simba, inabeba heshima ya Simba. Na Simba Day ndiyo tamasha kubwa barani Afrika la mpira wa miguu. Na Simba Day ana watoto wengi vibaya mno. Wengine wanaanzishwa wanakufa, wanaanzishwa wanafanyika wanakufa, wengine wanafanyika yamedorora, lakini Simba Sports Club ndiyo tamasha kubwa kuliko matamasha yote barani Afrika ya mpira wa miguu. Na katika tamasha hili mwana Simba hautakiwi kubaki uwanjani. Tiketi zitaanza kuuzwa wiki moja na nusu kabla. Jukumu lako mwana Simba, tukishaanza kuuza tiketi, nenda kanunue tiketi yako. Hivi ninavyozungumza nanyi, wana Simba kutoka mikoa mbalimbali wameshaanza kujichanga na kujichangisha kwa ajili ya kuja kwenye tamasha hili. Itakuwa ni fedheha mtu anatoka Mbeya alafu wewe mtu wa Mbutu Kichangani hapa hauendi uwanjani Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yako, kwenda kufurahia na kujumuika na wanasimba wenzio. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Mbutu Kichangani, unaweza kununua tiketi yako peke yako ama mkajichanga kama tawi. Tiketi zitakapoanza kuuzwa mkanunua kwa pamoja kama tawi, mkatunza tiketi zenu. Tarehe 3 tunaamkia Benjamin Mkapa. Na ndugu zanguni, tamasha la Simba Day huwa halipoi. Burudani zilizopo ndani ya tamasha hili ni burudani ambazo zimepangiliwa vizuri, kuanzia kwenye matukio pamoja na wasanii. Ukiingia humo ndani ndugu yangu, hautakaa ujutie tamasha hili. Na sio tamasha la kuja peke yako, ni tamasha ambalo unatakiwa uje na familia yako, uje na watoto wako, uje uwaoneshe utamaduni wa Simba Sports Club. Kwa ndugu zanguni, tuweke nia kuanzia sasa. Tuna muda wa mwezi mmoja kujipanga hapa. Siku ikifika, wanambutu Kichangani ni waone pale mkiwa na tambala lenu, mnakuja kwa pamoja kuifurahia Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme tena asanteni sana kwa kunialika, na nitoe rai na wito kwa wale wote ambao hawajajiunga na tawi la mpira burudani, milango iko wazi. Fika ofisini tawini, nenda ukajiunge, uwe mwanachama wa tawi la mpira burudani, uwe shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Na kwa sasa tunafanya kazi na benki kubwa mbili kwa maana ya CRDB na NMB kwa ajili ya kila mmoja kupata kadi yake ya ushabiki, na hakuna masharti mengi. Ya kwanza uwe mwana Simba, la pili uwe na kitambulisho ama namba ya NIDA. Ukifika tawi lolote la NMB ama CRDB, waambie tu nataka kadi ya Simba. Unaandikishwa, unapewa kadi yako ya Simba, na fedha ambayo utaichangia kupata kadi hiyo itakuwezesha kufungua account katika benki husika, lakini fedha hiyo hiyo unakuwa umetoa mchango kwa ajili ya klabu yako. Na Simba hii inaendeshwa na mashabiki, inaendeshwa na wanachama. Kwa hiyo mchango wako ni muhimu mno kwenye kuisaidia Simba yetu. Lakini kwa wale ambao tayari wana akaunti katika benki husika, unaweza kwenda ukawaambia nataka kubadilisha akaunti yangu, mnipe akaunti ya Simba Sports Club. Nayo inawezekana, unabadilisha, unakuwa na akaunti ya Simba na unakuwa na kadi ya Simba, na kuanzia hapo unakuwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Wengi tumekuwa na maswali ya wanachama, tunataka kadi za wanachama na vitu kama hivyo.
Kwa sasa zoezi la wanachama limesitishwa kwa sababu mfumo wa mabadiliko ndani ya klabu yetu haujakamilika. Mpaka hapo utakapokamilika, zoezi hilo kufunguliwa upya na wanachama wataanza kujiandikisha na kupewa kadi zao. Zoezi la wanachama litakapofunguliwa, wale wenye kadi za mashabiki ndio ambao watapewa kipaumbele kupewa kadi za wanachama wa kwanza kuliko wale ambao hawakuwahi kujiandikisha kabisa na kupata kadi za mashabiki za Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusiishie tu kuwa mashabiki hewa wa Simba Sports Club, tuwe mashabiki wenye faida na timu yetu. Na kuwa shabiki mwenye faida ni pamoja na kumiliki kadi yako halali ya Simba pamoja na kununua jezi na vifaa rasmi vya Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, asanteni sana kwa kunialika, asanteni sana kwa ukaribisho, asanteni sana na niwapongeze kwa kufanya shughuli hii ya kuhuisha tawi lenu. Na nitoe rai kwa matawi yote ambayo yanataka kuhuisha, yanataka kuyapa uhai matawi yao, wanahitaji niende nikawasaidie kuyapa uhai matawi yao. Nipo kwa ajili ya kazi hiyo, tualikane nije nikafanye kazi hiyo. Kwa hapa Kigamboni, wasilianeni na mwenyekiti wa Simba Kinondoni Bwana Karim, yeye atanipa
Kigamboni sio Kinondoni.
Kigamboni. Mbona kushuka kama nimekosea? Wasilianeni na mwenyekiti wa Simba Kigamboni, yeye atanipa mimi maelekezo, tunakuja kuhuisha matawi yetu. Na kwa wilaya nyingine na mikoa mingine ambao wanataka kuhuisha matawi, sio kufungua. Kufungua matawi ni taratibu nyingine ambazo zinasimamiwa na mkurugenzi wa wanachama Mzee Hamis Kisiwa pamoja na Rogers William. Mimi kazi yangu ni kuhuisha, kufanya hamasa, yani Simba iwe imedamsh damsh, yani Simba muda wote iwe imechangamka, ndiyo kazi yangu ya msingi, na kwenye hilo huwa sichoki. Kwa hiyo kama mnataka, mna sherehe yenu yoyote ile ya kisimba Simba, wewe nialike kupitia kwa mwenyekiti ama wenye viti wa Simba wilaya, Simba mkoa, tuje tuamshamshe na Simba iende ionekane kuwa ni timu iliyo hai. Jambo moja la mwisho, ili la mwisho kweli sasa, mpaka asubuhi. Tunapoelekea kwenye kilele cha Simba Day, tunakuwa na wiki ya Simba ambayo ndani ya wiki hii ya Simba tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hapa Mbutu Kichangani, mnaweza mkafanya wenyewe kama tawi ama mkafanya kama Simba wilaya. Mwenyekiti ni mzoefu wa eneo hilo. Mkachagua eneo lote ambalo lina uhitaji na kwenda kutoa msaada. Na msaada sio lazima fedha. Mnaweza hata mkaamua kwenda kufanya usafi hospitali ya wilaya, mnaweza kwenda kufanya usafi kwenye beach, chochote kile ambacho kina faida kwa jamii, mnajikusanya kwa pamoja, mnakwenda kufanya katika eneo lenu husika. Mnaweza mkachangia damu, mnaweza kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima, mnaweza kwenda kutoa misaada kwa wazee, mnaweza mkafanya chochote kile, ili mradi kina maslahi na jamii yenu husika. Ndani ya wiki ya Simba hakikisheni mnafanya hivyo. Kila tawi la Simba hakikisheni ndani ya wiki ya Simba mnakuwa na shughuli mbalimbali kwa ajili ya jamii yenu, ili jamii yenu iweze kuvutiwa na nyinyi. Mkifanya hivyo, mnatengeneza mapenzi baina ya Simba na jamii, na hatimaye wale ambao hawajafanya maamuzi ya kuchagua timu wataichagua Simba Sports, kwa sababu ni timu ambayo inawajali, ni timu ambayo inafanya kwa ajili yao.
Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana wana Simba kwa kunisikiliza, nashukuru sana kwa kunialika, na niko tayari tena kurejea tena kwa ajili ya shughuli nyingine za kisimba Simba hapa Kigamboni ama hapa Mbutu Kichangani. Asanteni sana wana Simba.